إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Hakika malaika watawaambia wale ambao wamewafisha na wamejidhulumu nafsi zao, mlikuwa vipi? Watasema, tulikuwa tunaonewa. Watawaambia, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa na wasaa wa kuhamia humo? Basi hao makazi yao ni Jahannam, nayo ni marejeo mabaya kabisa.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Isipokuwa wale waliokuwa wanyonge miongoni mwa wanaume na wanawake na watoto wasio na uweza wa hila ya kuongoza njia ya kuhama.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Basi hao huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa maghfira.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Na mwenye kuhama katika njia ya Mwenyezi Mungu hatapata pengi duniani pa kukimbilia, na atapata wasaa. Na anayetoka nyumbani kwake kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha yakamfika mauti njiani, basi umethibiti ujira wake kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye maghfira na mwenye kurehemu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na hakika ni wajibu wa Muislamu kuhamia kwenye dola ya Kiislamu, asiishi katika udhalili. Malaika watawauliza wakishakufa, mlikuwaje hata mkaridhia maisha ya unyonge na kudharauliwa? Na wao watajibu, tulikuwa wanyonge katika nchi hiyo tukionewa. Malaika watawaambia, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa kunjufu, inawasaa, mkaweza kuhama badala ya kuishi katika uonevu? Watu hao wanaokubali uonevu, na wao wanaweza kuondoka, makao yao yatakuwa ni Jahannam. Na hayo ni mashukio maovu kabisa. Basi Muislamu haimfali kuishi katika udhalili, bali aishi na utukufu wake na heshima yake. Juu ya hivyo, wanasameheka na adhabu hii wale wasioweza kusafiri miongoni mwa wanaume na wanawake na watoto wasio na nguvu na hawana hila wala hawakupata njia kutoka. Na hao wanatarajiwa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, na nishani yake Mwenyezi Mungu kusamehe na kukufiria. Anayehama kutafuta njia za kuiwania haki na kuiunga mkono, atakuta duniani kwingi endako ambako maadui wa haki wanahizika. Na atapata wasaa wa uhuru wa makao ya heshima na thawabu na ujira mkubwa. Aliyetoka kwake kuhamia dola ya heshima, ambayo ndiyo dola ya Mwenyezi Mungu na mtumewe, kisha yakamdiriki mauti kabla hajafika endako, basi ujira wake umethibiti. Mwenyezi Mungu amemkirimu kwa kujiwajibishia kumlipa ujira wake na kumghufiria na kumrehemu. Nishani yake kughufiria na kurehemu.